Mheshimiwa Rais, ulitenga watu kule bunge waongee na hawa watu wengine, na sasa juzi nimesikia wakisema, hebu sikizeni watu wa Gachie, wanasema tuongee. Si mulisikia hivyo? Si walichagua kamati yao na sisi tukachagua yetu? Haya, vile tulichagua kamati, wakarudi kwa mkutano wakasema hapana, tunataka tukiongea na pia tunaandamana pamoja. Umesikia hiyo kizungumkuti? We want to tell them today, you cannot have your cake and eat it. If you are going to demonstrations, there is no dialogue. Na mkiulizwa nani amesema, museme ni mtoto ya Maumau. Kama mnataka kuongea, mkuje chini, muache kurusha mawe. But you cannot say ati mtakuwa mnakuja bunge tunaongea, ati time ya break ikifika mnaandamana, ati tunarudi tena tunaongea, wakati ya kunywa chai ikifika ati mnaweka sufuria kwa kichwa. Si lazima wachague moja?
Na Mheshimiwa Rais, sababu tumeona wengi wanakusumbua mambo ya kuvaa sufuria kwa kichwa, sijui suruali nayo wanavaa wapi. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, tumekusikia wakati ulisema tufanye kazi ya bipartisan kwa bunge. Sisi kamati yetu ya bipartisan jana tuliandikia spika na tukampea mswada wa maongeleo yale ya mambo ya panel ya IEBC vile ulivyotuagiza. Lakini tumesikia yule mzee rafiki yetu akitendawili sasa anasema ati tuongee mambo ya unga, na ulimjibu umemwambia mahindi imefika, wiki ijayo bei ya unga inateremka. Mambo ya sava, Mheshimiwa Rais, yeye mwenyewe anajua sava ilifunguliwa kwa Supreme Court. Mambo ya wale makamishona wa Cherera 4 anajua walijiuzuru, na yule alitolewa kufuatilia sheria na katiba ya nchi. Na ndio tumesema na nikakuhakikishia kwa bunge tuko tayari kwa mazungumzo ya IEBC na yale mambo mengine yote yanawahusu Wakenya wa kawaida. Lakini mambo ya nusu mkate na mambo ya handshake, Rais ukiwa hapa, mimi nilisema juzi pale Limuru, wewe na Riggy G naibu wako mulipewa mkate ukiwa mzima kwa kura za wananchi wa Gachie na wa Kenya mzima. Hawa wananchi wa Kiambu, Rais, wameniambia nishikilie kisu na nisiachilie mkate usikatwe, sababu siwezi kubali mkate ya hawa wananchi ikatiwe mtu, sababu walizoea kutumia fujo, kutumia maandamano, kutumia kupora mali ya watu.
Hawa watu ya Kiambaa na Kiambu walikuchagua 100% kwa sababu walikuamini wewe ni mchapakazi. Rais wetu, tunakuomba hii watu ya makelele ya sufuria kwa kichwa, wachana na hawa. Huyu Kawanjiku, huyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, huyu Ndindi Nyoro watapambana na hiyo mzee ya sufuria. Wewe rais wetu, endelea na kazi ya barabara, endelea na kazi ya maji, kazi ya kujenga manyumba, ndio tuweze kusonga mbele. Nitwaiguithania andũ aitũ? Si mnaendelea kujipanga na huyu rais wetu? Na unajua mimi nikiwa pale Azimio wananipigia kelele ati mimi namlinda huyu rais. Sio ni kazi mlinipatia? Nimlinde ama niwache? Hawa watu naambia watu ya Azimio, nyinyi muachane na rais wetu. Rais wetu wako na kibarua ya kufanya. Saa hii wanasema ati watarudi kwa barabara, na wanasema ati waendelee mazungumzo na waendelee barabara. Inawezekana? Waamue kama ni mazungumzo wazungumuze, kama wataki mazungumzo waende kwa barabara. Bora bora wasiharibu mali ya Mkenya. Tumekubaliana?
Na Your Excellency, najua hawa watu wa sufuria, they know you and they know your leadership style and they know that you have laid your foundation very well. Na ndio shida hii yote umeona inatokea. Kwa scale of wa 0 to 10, huyu mzee wa kitendawili hana Wakenya kwa roho yake hata kidogo. Kwa scale ya 1 to 10 ako 00%. Yeye ni kama a spoiled child.
Ni spoiled mzee. All the time I want, I want. Wakati huu aketi chini aone serikali ya Kenya Kwanza ikifanya kazi. Sisi hatuna wakati kwa yeye hata kidogo. Hatuna wakati wa maandamano hata kidogo. Wakati huu ni tuende kwa mashamba tukalime. Wakati huu ni wakati watu wafanye biashara. Kwa hivyo wameshindwa na wameshindwa na wameshindwa. Asante sana.
Tumefurahi kumwona rais wetu. Your Excellency, mimi niseme tu mawili ya haraka haraka. Ya kwanza hapa ni confirm vile umesema. Kama kuna mahali tuko na shida ya ajira ya vijana ni hapa Gachie. Na mimi ningependa kukuhakikishia vile umesema, Your Excellency, mimi niko tayari kwa mwezi mmoja na nusu, zile nyumba uliniambia tutafute mahali ya kujenga ya affordable housing, tutakuwa tayari. With the first 1000 units tuko tayari hapa Ruiru na Thika. Na hata hapa tumepangia mahali yake, Your Excellency, na hawa vijana ndio watafanya hiyo kazi, Your Excellency. Hapa vijana wengi hapa ni mafundi, vile unaona hapa mafundi wa kujenga, mafundi plumbers ndio hawa wamejaa hapa, Your Excellency. Hiyo tutafanya. Ya pili, Your Excellency, nataka pia ni confirm ya kwamba vile umesema umetupatia hizo coolers, sisi tuko tayari kama county government, tutazipeleka kwa wakulima wetu. Ya tatu, Your Excellency, nataka pia ni confirm vile umesema hii hospitali yetu ya hapa Kihara iko shida. Na hiyo shida pale vile imekuwa hapa, Your Excellency, tuko na watu walijifanya kule madawa ikipelekwa, hawa ndio wajuaji wa kuiba madawa usiku. Your Excellency, mjengo pale, ile kitu sisi tutaahidi ya kwamba in the next 3 months hii pesa ya hapa tutakuwa tumeweka kando. Na vile nilikuwa nimekuomba mbeleni ya kwamba tunahitaji hospitali tano. Hii hospitali ya Kihara ni ile moja nilikuomba, Rais.
Sasa tupange mambo ya kazi, tupeleke kazi mbele. Mimi nataka niwaeleze vile vile, tunajua ya kwamba hamuna maji ya kutosha, na sababu hiyo tuko na mpango kamili. Mumesikia nilitangaza ya kwamba tutajenga dams zingine 100 Kenya, zikiwemo za hapa Kiambu. Mimi nilienda mwenyewe mpaka Ufaransa kwa ile Ruiru 2 dam ambayo iko hapa Kiambu. Kuna wakora wengine walitaka kuiba pesa yetu. Mimi nikaenda nikaonana na rais wa kule Ufaransa na pesa zetu tumerudishiwa. Sasa hiyo dam tutajenga mpya. Nyinyi mnanielewa? Wale contractor ambao walikuwa pale walikuwa ni wakora, na walituona sisi ni wajinga, wakafanya ukarabati na ukora na ukora. Nikawaambia hii pesa hamwezi kuiba, not when I am president of Kenya. Tunaelewana? Nikawafuata mpaka kwao, nikaenda kurudisha hiyo pesa yetu. Sasa tuko na bilioni 3 ya kuanzisha damu ya Ruiru 2, na nimemwambia waziri wetu Alice aanze kupanga mambo ya hiyo damu. Tunaelewana? Vile vile damu yetu ya Karimenu hapa nitakuja kufungua hivi karibuni. Pia nimesema damu ya Karimenu, mbali na kupeleka maji Ruiru, mbali ya kumpeleka maji Juja, mbali ya kupeleka maji Nairobi, lazima pia ilete maji Thika Town. Na pale Witeithie, hiyo kona yote hiyo, si nilikwambia wewe Mama Matangi,